Na mali zetu zilizoko nje. Tuna viwanja vingi, tuna majengo mengi. Niliwaambia na nasema hadharani, nataka ndani ya muda mfupi mlete inventory ya majengo yote na hali yake na viwanja vyote na hali yake. Hizo ni mali ambazo zimenunuliwa na Watanzania maskini, tuzitunze, tuzitumie. Na mimi Mheshimiwa Rais, swala la majengo na fedha nitalisimamia kwa nguvu zangu zote. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alinunua viwanja vingi katika prime areas nje. Kizazi chetu kitakuwa kimefanya makosa makubwa tusipozitunza na kuzitumia mali hivyo vizuri. Kwa hiyo waheshimiwa mabalozi, ndio maana nimewapa pia pole, mkifika hakikisheni. Hatua nyingine ambayo Mheshimiwa Rais tumeichukua na kushukuru, tumerudisha maambata fedha wote waliokaa muda mrefu. Kuna vituo mwambata fedha alikuwa amekaa miaka 17, miaka 15, miaka 10. Na ndio maana wanakwenda wakaguzi, hati safi, anakwenda mkaguzi wa ndani na ushahidi tunao, madudu ya ajabu. Kwa hiyo waheshimiwa mabalozi, niwapongeze kwa dhamana kubwa mliopewa, lakini niwape pole kwamba mnakwenda kuanza kazi katika mazingira ambayo tungependa kujua nini kinaendana. Na sisi tutachukua hatua za ndani, Mheshimiwa Rais, kuhakikisha jambo hilo halivumiliwi na halitendeki. Na nimshukuru sana Brigadier General Mbungo kwa kuchukua hatua za haraka kuhusu hayo ambayo tumearifu kwake yaliyotokea Addis Ababa. Na Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, sitaki kutaja vituo vingine hadharani, lakini nitakupa taarifa vituo gani vingine tuna wasiwasi, na tayari wakaguzi wetu wa ndani wanaondoka mara moja kwenda kwenye vituo hivyo kukagua ili watuletee ripoti.